Watu wa Mombasa tunaona kwamba Senator Mohamed Faki analeta hoja Mombasa. Hoja yenyewe ni kwamba ili Mombasa iweze kutax mali yanayopita poti ya Mombasa, yani importation. Kwa hivyo watu wa Mombasa, according to Senator Mohamed Faki na Governor Mombasa, ni kwamba hiyo ndio ndia ya Mombasa kuweza kufaidi kupata pesa za hizi tax za importation. Hiyo ndio ndia wao wameona ndio muhimu na ndio ndia rahisi. Pengine watu wetu Mombasa hawajui ama kuna baadhi ya watu wajua. Kitu muhimu watu wafahamu kwamba power ya kuraise hizi taxation wale watu ambao wanao ni national government, sio county government, kwa sababu taxation zinatoka kwenye national government, sio kwenye county government. County government wana power kufanya mambo ya tax kwa vitu vidogo vidogo vya mitaani mitaani. Kwa hivyo kitu kama Mombasa County ambacho wao waweza kufanya ni ku raise tax kama haya mambo madogo kama mambo ya rates hizi za viwanda, leseni za maduka, leseni za mahoteli, leseni za haya matwaje matatu, kuweka ma billboard. Hizi ni tax hizi ni vitu ambavyo wao wanao power ya kufanya, lakini vitu vya national hawezi kuingilia kabisa. Wajua pia hii ni uwazi kwamba watu wengi hawajui kwamba hizi service ambazo sisi tufanyiwa kama haya mambo ya madrainage hizi, kuzoa taka, yani kusafisha mabarabara na kutengeza kutia lami mabarabara, hizi pesa zote hizi ni watu wakatiwa. Si favor ambayo Mombasa County wanatupa, lakini ni mambo kwamba ni lazima wawe wakiyafuatilia tu. Lao hizi county zingekuwa zimepewa power za kuraise hizi taxes, wallahi sisi watu wa Mombasa tungeumia sana. Hivi sasa tu watu ndaa tupu na economy ya nyumbani ingekuwa ishaharibika kabisa. Ndio maana serikali ikawa wao mambo ya taxation wafanya wao serikali ya juu, sio ya chini. Kwa hivyo kuwapa summary kwa haya mazungumzo, kwanza tutaka tufahamu kwamba power ya ku raise taxation iko kwa national government, na ambayo nayo hii iko kwenye katiba, na hawa county government pia wana power zao, lakini vitu vao ni vidogo vidogo kulingana na katiba yao. Kila kitu kiko ndani ya katiba. Watu hawafanyi mambo kiholela holela, watu wafanya mambo kwa mipango. Nawapa hii brief, kisha nitawachambulia haya mambo yanavyokwenda kuhusu hichi chama cha ODM vile wana portray UDA ilivyo hivi sasa. Ndio maana mwanzo nimeanza kuwapa hiyo summary. Sasa basi tuanze mazungumzo yetu. Kwanza naanza na governor wa Mombasa. Governor wa Mombasa ashajibiwa na Attorney General kwamba Mombasa County haiwezi kutoza ushuru wa export na import. Hilo ni jambo haliwezekani kabisa. Kazi hiyo ya export na import ushuru unafanywa katika national government, yani county government haiwezi. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Mombasa, nataka mfahamu kwamba katiba peke yake ndiyo imeipa national government kufanya mambo hayo ya kucollect exportation na importation. Ni national government peke yake, katiba ndiyo inawaruhusu, sio county. Kwa hivyo ndugu zangu, yataka mfahamu kwamba kazi ya senator kikatiba, kazi yake ni kuhakikisha kwamba hizi county zinaongezeka, zinapata pesa, na pesa hizi zinatoka katika national government. Wao wakiwa katika senate ni kuhakikisha kwamba county zinapata pesa, yani pengine pesa za kuongezeka, ni wao kuzipigania hizi pesa. Na kazi hizi pia huwa zinafanyika katika bunge wakati wa budget. Hawa ma MP pia nao huwa na wao huko katika bunge wanajaribu kutetea mambo kama haya. Kwa hivyo watu Mombasa, sisi tunatarajia yani mambo kama haya, yani Senator Mohamed Faki lazima ayapeleke, ayazungumze kwenye bunge. Sio tabia ya kuzungumza kwenye mitandao. Ukizungumza kwenye mitandao utakuwa umeongeza kitu gani? Hiyo itakuwa ni PR tu, maana itakuwa hakuna kazi yoyote iliyofanywa. Mambo kama haya yanazungumzwa kwenye bunge. Pia tunakumbuka kwamba poti ya Mombasa ilipelekwa Naivasha na rais mstaafu, na haya mambo yalifanywa kinyume cha sheria. Na wakati huo huyu ambaye ni nani, Raila ambaye ni kinara wa ODM, naye Akawa yuko katika haya mambo ya shake hand, hakuyafanyia, hakujitilia nguvu jambo lolote, kwa sababu alikuwa yupata pato lake. Kwa hivyo rais mstaafu na huyu Raila Odinga wakati wao huo wa nyuma walitubwaga, wakaibwaga Mombasa yetu, hakushughulika, poti ikapelekwa Naivasha. Ama hamkumbuki hayo? Nafikiri mwayakumbuka hayo. Muwe ni watu wenye kukumbuka, sio muwe ni watu wenye kuwa na baadhi ya watu wetu kuwa na akili za samaki. Kumbukeni jamani. Kwa hivyo watu wa Mombasa hakuna asiyekumbuka kwamba ODM ndio iliyotudidimiza, ODM ndio iliyotutilia umaskini kwetu Mombasa, ODM ndio ilisababisha vijana wetu kupotea, ODM ndio ilisababisha mambo ya mihadarati, ODM ndio ilisababisha mambo mengi sana imesababishwa na ODM. Ati walikuwa opposition na hawa walikuwa ni watu wako pamoja na hao hao shake hand yao. Nasema bila kuogopa, Mombasa yetu ikasambaratika na uchumi ukazidi kudidimia, kila kitu kikawa chini, kwa sababu poti tulikuwa hatuko nayo. Jamani, watu wa Mombasa, kuweni waungwana na mkumbuke mema mliofanyiwa. Ruto alipokuwa yafanya kampeni zake alitoa ahadi kwamba atairegesha poti ya Mombasa. Ama musahau? Leo msharegewa poti, msharegeshewa poti Mombasa. Alitoa ahadi Ruto kwamba poti ya Mombasa akipata urais atairegesha. Alitimiza ama hakutimiza? Tunajua kwamba alitimiza. Na hii ndio maana Ruto katika kampeni zake alifanya juhudi kubwa sana, akapata over 40% ya presidential zile nini vote zile, akapata over 40% almost. Ushafahamu? Na ule yani kujulikana kwa ODM ikashuka, ikawa ODM haijulikani tena kwa sababu yale mambo aliyoyafanya, watu wakatia akili na umaarufu wa ODM ukapotea kabisa, na hivi sasa pia unaendelea kupotea na tunaona kwamba wazidi kupotea. Huyu huyu Rais Ruto alipopata upresident akatimiza ungwana wake, na poti ya Mombasa ikaregea, na uchumi wa Mombasa ukaregea, na makazi Mombasa yakapatikana, kwa sababu aliweka ahadi na akatimiza ahadi yake. Je, ODM walifanya hayo? Hakufanya. Kwa miaka 10 iliyopita hatukuona jambo lolote la ODM. Lakini huyu bwana muungwana William Samoei Ruto amekuja akatimiza, na poti leo iko nyumbani na kazi zinaendelea, watu wanapata makazi, watu wa maduka ma spare part wanaendelea, wenye kupeleka magari nje sasa wanapeleka mizigo yao nje bila shida zozote. Ati twataka ODM. ODM za nini? Chama kilioko hivi sasa ni UDA. Hizi ni habari nataka zifike kwa kinara wa ODM kwamba watu wa Mombasa bwana wameamka, washajua kwamba ODM haitaki tena. Watu wa Mombasa hivi sasa wanasimama na UDA, wamechoka na ODM. ODM yao wamekwenda na maji yashakwisha. Mombasa hivi sasa imekuwa inamsapoti UDA, wameamka. Hamuwezi tena kuwadanganya watu wa Mombasa. Unajua vizuri sana Senator Faki kwamba Mombasa haiwezi kupata ndia ya kulipisha ushuru kikatiba, kwa sababu ushuru wa export na importation ni mambo ambayo yanakuwa dealt na national government. Hii ni propaganda yenu, mnayazungumza haya ili nini? Kudamage UDA. Lakini UDA hamwezi kuidamage kwa sababu sheria iko. Ukiwa unataka kuyazungumza haya, nenda kazungumze kwenye bunge. Kwa nini unazungumza kwenye ma TikTok haya? Faida yake ni nini? Nenda kwenye bunge uzungumze kutetea ili watu vipi wataweza kuongezewa pesa, sio mambo ya taxation. Taxation wawatie national government. Tufahamu kwamba hii ni propaganda ya ODM kutaka kuonyesha kwamba Kenya Kwanza imelemewa. Kenya Kwanza haijalemewa, Kenya Kwanza inafanya kazi sawa sawa. Hizo ni propaganda zenu tu. Kwa hivyo ningependa kumjulisha Senator Mohamed Faki kwamba ndia ya kisawasawa na kufuata katiba ni ndia ya yeye kwenda kuhakikisha katika bunge la Senate kutafuta pesa kwa ndia ya kikatiba ili watu wa Mombasa County wazipate, sio wao wazungumze propaganda zisizotambulikana. Hayo yote tunajua kwamba ni propaganda, wanataka kudamage UDA. UDA iko juu, UDA inafanya kazi, nyinyi mnaleta mambo ambayo hana maana. Kama hivi sasa Azimio linafanya maandamano ya kuharibia watu time, maandamano yasiokuwa na maana. Nyinyi watu wa ODM, haya maandamano mbona hamkuyafanya wakati tulipopokonywa poti ikawa imepelekwa Naivasha? Hamkuyafanya, mwayafanya sasa. Kwa hivyo wacheni propaganda zenu, mwacheni Ruto afanye kazi yake, ndio lilobakia.